Hivi, heshima yako imejificha katika aibu ya muda mfupi. Yaani heshima ya wewe imejificha katika aibu ya muda mfupi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe heshima yako ni kubwa sana, lakini imejificha kwenye aibu tu, na aibu hii sio ya muda mrefu, ni aibu ya kipindi tu, for the short time. Ni kwa muda mfupi tu unapata hii aibu, lakini wewe unayo heshima kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama ni mwandishi, andika somo la leo, heshima yako imejificha katika aibu ya muda mfupi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi sio watu wa kawaida kawaida, tunazo heshima, haijalishi tunakutana na changamoto ngapi. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu wewe ni mheshimiwa, haijalishi unakutana na dhoruba ya namna gani, ni lazima ujiweke vizuri. Nikwambie jambo, kwa mtu ambaye ni mheshimiwa, hello, ikitokea hata umeteleza pale sokoni, umeanguka pale sokoni, si ndio? Ambacho watu nakifanya ukianguka huwa ni kuangalia ulipoanguki, ulipojikwaa. Unageuka, hivi kumbe haka ndo kamenidondosha. Unakaangalia tu mara moja, alafu unaangalia kushoto na kulia, unasimama chapu, unajipangusa, alafu mwendo unafanya nini? Unaendelea. Huyo ni mtu ambaye ni mheshimiwa. Lakini mtu ambaye hajijuijui, ni wa ovyo ovyo, wa ajabu ajabu, akianguka anakaa pale anaanza kusema jamani, nimeanguka. Njoo mniangalie nimeanguka. Lakini ambaye anachelewa, unajikwaa, unadondoka, unajipangusa, unasimama, unaendelea na safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi umeanguka mara ngapi, haijalishi umeangushwa kwa namna gani, Yesu bado anakuambia simama ujikung'ute, maana safari bado inaendelea, maana safari bado inasonga mbele. Dhamiri hii isikushikilie ikakufunga, maana wengine wamefungwa na hofu ya kuchekwa, kwamba nikijikung'uta watanicheka. Kung'uta vumbi usonge mbele, maana Yesu bado anahitaji kukutumia. Yesu bado anatamani kukutumia. Aibu ya muda mfupi tu hiyo, achana nayo. Hiyo ni aibu ya muda mfupi tu, hiyo ni aibu ya muda. Hebu mwambie jirani yako kwamba hiyo ni aibu ya muda mfupi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu unajua ukishajikwaa ukaanguka, hilo eneo hutalisahau. Yaani hautaanguka. Eneo ukishajikwaa ukalifahamu, yaani ikifika pale hata kama umefumba macho unajua hapa bashe kunipiga mweleka hapa. Huwezi kuanguka tena katika eneo hilo. Kwa hiyo kubali ni aibu ya muda mfupi, lakini inakuja kukupa utukufu kwa siku za usoni. Yesu bado anakuhitaji. Msomaji wangu, naomba tuangalie maandiko yanasemaje katika kitabu cha Wakorinto sura ya 4, na tuanzie mstari wa 16 pale, anzia 16 uende hadi 18. Mistari mitatu hii itasimama kama somo kwa jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorinto wa pili sura ya 4. Wakorinto wa pili sura ya 4, na unaweza kuangalia mstari wa 16 na kushuka chini pale mpaka mstari wa 18.
Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Amina.
Biblia inasema, kwa hiyo hatulegei,
Kwa hiyo hatulegei,
bali japokuwa utu wetu wa nje
japokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unaendelea kufanywa upya siku kwa siku.
unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya.
Makofi mengi msomaji wangu, tulia hapo. Kwa hiyo hatulegei, japokuwa utu wetu wa nje utaonekana unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unaendelea kufanywa upya siku kwa siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi unaonekanaje sasa, unachakaa kwa nje, lakini kwa ndani bado uko genuine, bado uko original, bado uko vizuri. Haijalishi unachakaa namna gani kwa nje, wewe mwambie ndio ninachakaa, lakini utu wangu wa ndani unaendelea kutengenezwa na kufanywa upya siku kwa siku. Nilivyokuwa juzi sio leo, na nilivyo leo sio kesho. Naiona kesho yangu yenye matumaini, maana yuko anayenifanya upya siku kwa siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatulegei, hatukati tamaa, Wakati mwingine tunashambuliwa, msomaji wangu. Wakati mwingine unaweza ukakaa tu utakuwa unasoma pole pole. Unajua nafika mahala, mimi mahala fulani nilifika nikalegea. Nikaanza kuliona sasa hili ni kanisa la namna gani? Kwa nini tunazongwa zongwa sana wakati mwingine? Kwa nini tunasemwa semwa sana wakati mwingine? Kwa nini tunaonekana wa ajabu sana wakati mwingine? Lakini nikapata matumaini ya kwamba haijalishi wanatuhukumu namna gani watu wa mataifa, lakini hatutalegea. Maana yuko Mungu anayetupa ujasiri. Tutazidi kusonga mbele siku kwa siku.
Haleluya.
Haleluya. Mwambie wewe ni mzambi sana. Mwambie ndio mzambi wa leo lakini mtakatifu wa kesho. Maana nazidi kurekebishwa siku kwa siku, nabadilishwa siku kwa siku, maana yuko Mungu anaendelea kunibadilisha. Piga makofi kama unanielewa. Haleluya, mtumishi wa Mungu. Mstari wa 17 unasemaje, mtumishi wa Mungu?
17 inasema, maana dhiki yetu ni nyepesi,
17 inasema, maana dhiki yetu ni nyepesi, tena ni ya muda mfupi tu, a little time.
iliyo ya muda wa kitambo.
Wapendwa, ni muda mfupi tu, yaani ni muda kitambo, a little time, yaani tunaaibika kwa muda tu, mpendwa wangu, yaani ni kwa muda tu, kwa sababu tunaye ambaye ni Simba wa kabila la Yuda, ni Bwana wa mabwana, yeye atupae nguvu kila wakati. Dhiki yetu ni ya muda tu, dhiki yetu ni ya muda tu, sio ya muda mrefu. Tuendelee, msomaji wangu.
Tarudia.
Naam.
17 inasema, maana dhiki yetu ni nyepesi, iliyo ya muda wa kitambo tu, itufanyia utukufu wa milele uliokuwa mwingi sana.
17 inasema dhiki yetu ni nyepesi, tena ni ya muda kitambo tu, inaotupa utukufu wa milele, tena utakuwa mwingi sana. Haleluya!
Amen.
Hivyo wangapi wanaona kama ninavyoona mimi? Wangapi wanaona kama ninavyoona mimi? Acha wacheza, tutasifu, tutaenjoy, tutakula bata. Jamani, jamani, yaani yanayofanyika hapa duniani ni maigizo, kule mbinguni ndio yako full sasa, full package. Haijalishi leo wanakuona vipi. Wakati mwingine tumeonekana wanyonge na wadhaifu, lakini maandiko yanatutia moyo, yanatuambia dhiki hii ni ya muda tu, lakini leo tuandaa kwa utukufu wa milele. Yaani tunajua yako maisha baada ya dunia hii, yako maisha milele kule mbinguni. Kwa hiyo haijalishi. 18 inasemaje, mtumishi wa Mungu?
Nasema msiviangalie vinavyoonekana,
Naam. Usiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu,
bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele.
ni milele. Hivi unaelewa kilichofichwa hapo, mtumishi wa Mungu? Kimefichwa hivi, ili mtu aendelee kuwa mchawi mzuri, aendelee kuwa mchawi mzuri, asijulikane. Sawa? Yaani tukisha kujua tu kwamba wewe ni mchawi, uchawi wako umeishia.
Hapo.
Vinavyojulikana ni vya muda tu, visivyojulikana hivyo ndivyo vya milele. Yaani kuna vitu Mungu ameweka ndani yako ambavyo havijulikani kwa macho ya kawaida. Sijui kama watu wanaelewa hiki kitu. Namaanisha hivi, vinavyoonekana kwa macho ya nyama hivyo ni vya muda tu, lakini visivyoonekana vimejificha huko ndani. Namaanisha nini? Namaanisha hivi, nimewaambia wachawi, ukisikia mtu anaanza kusema mimi ni mchawi, ameshaacha uchawi huyo. Si vimejulikana? Ile endelee kuwa strong, manake visipojulikana hata tusumbua huyu, lakini wakishamkamata kwamba huyu ni jambawazi, ujambazi umeishia hapo. Sawa? Kwa sababu sitakaliza jua huyu ni mjambawazi huyu. Sawa? Kwa hiyo hatulegei, manake vile vinavyoonekana kwa macho ya nyama visikubabaishe, ni vya muda tu. Wamama wajaelewa. Unajua Peter anaonekana mzuri machoni pa watu kwa muda tu. Kwa muda tu. Lakini yako maisha baada ya kifo unayatengenezaje katika mwili huo uliopewa unaojilingia lingia nao? Huu ni wa muda tu. Alafu ukiishi sana unajua ni umri gani? 70 80 hapo, ikienda 100 mateso kwa muda tu. Lakini unachokiangalia yako mambo kule mbele ambayo lazima tujiweke vizuri kwamba baada ya mwili huu tuliovaa yako maisha mengine ambayo Mungu ametuandalia. Unayaandaa vipi maisha hayo? Maana utake usitake, the death is upon you. Kifo kiko mbele yako. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukalingalinga hapo unafikiri kwamba leo una vitu ni vya muda tu, nao ni wa muda tu. Hata uhai ulionao hapa duniani ni wa muda tu, lakini yako maisha mengine baada ya kifo ambayo hayo sasa tunatakiwa tuyaandae tukiwa tumeuvaa mwili huu. Yasiyoonekana ni makubwa, makubwa mno. Yaani wewe hapo ulipo ni mkubwa mno, ila kwa sababu watu hawakuoni oni, wanakuona ni wa kawaida. Haleluya. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mungu bado anahitaji kukutumia wewe. Na Mungu anapolituma neno mimi mara nyingi anasema kwamba haliji bure bure. Ukisimuta mavumbi, safari inafanya nini? Inaendelea. Unasema ninaye Yesu, maana yeye ndiye aliyenipa kazi na kazi haijafika mwisho, lazima nipambane. Seba kujue bana ba Mulungu. Mliohene. Msomaji wangu, hebu nisomee kitabu kimoja hiki hapa. Kitabu cha Isaya sura ya 40. Nisomee kitabu cha Isaya tuone hapa tunaambiwa nini. Isaya 40. Angalia kitabu cha Isaya 40. Tumefika 40. Angalia mstari wa 30 na usome na wa 31, mistari miwili hiyo.
Tasoma kwa msaada wa Bwana.
Amina.
Biblia inasema hata vijana watazimia
Naam. Hata vijana watazimia na kuchoka,
na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka,
na wanaume vijana nao wataanguka,
bali wao wamngojeao Bwana
bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu.
watapata nguvu mpya. Mpya.
Hebu rudia tena pale. Sisi tunamngojea Bwana au tuko tunapiga debe tunasindikiza? Tunamngojea Bwana, si ndio? Kwa sisi tunaongojea Bwana tunapata nguvu mpya.
Mpya.
Ukienda sokoni pale abiria stendi, unaweza kukuta wanaosafiri ni 40, lakini stendi imejaa. Sasa wale wasafiri wao hawakati tamaa. Kwa bali wale wamngojao Bwana tunapata nguvu mpya.
Mpya.
Haleluya. Tuendelee mtumishi wa Mungu.
31. Bali wao wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai,
Ndiyo. Watapaa juu au watapanda juu kwa mbawa kama tai.
watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Watapiga mbio wala hawatachoka. Watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaomtarajia Bwana tutapaa juu kama tai, halafu tutatembea wala hatutachoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi tunakutana na dhoruba kiasi gani, lakini hatutachoka, maana tunaye anayetupa nguvu mpya. Tunasimama na tunazidi kusonga mbele. Haijalishi wamekucheka mara ngapi, haijalishi ukoo umekutenga, haijalishi marafiki wamekuacha, sema yes, mimi napata nguvu mpya, ninasonga mbele, maana najua uko utukufu mwingine mbele unaningojea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Acha nikwambie habari ya kupaa juu kama tai. Haleluya. Huyu tai nilikuwa najaribu kumfuatilia. Unajua kuandaa masomo wakati mwingine unapata kazi ya kuchokonoa huyu ndege tai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kwa nini wasiseme utapaa kama kunguru? Au kwa nini wasiseme utapaa kama mwewe? Jamani, mwewe akipaa sana ni hapo. Alafu hapo hapo karibu karibu hapo. Hapo karibu karibu. Alafu nakuta kuna tundege twingine tule tushomoro tunaanza kumsumbua na tukunguru. Tunaanza tunamsumbua sumbua, si ndio? Tunamsumbua sumbua. Sasa maandiko yanasema tutapata nguvu mpya na tutapaa kama tai. Jamani, tai ni ndege, na ndege huyu tai inasadikika ndiyo ndege mkubwa kwa ndege wanaopaa. Ndege mkubwa kuliko ndege wote wanaopaa. Ukija kwa ndege tunamkuta mbuni, lakini mbuni hapai. Sawa? Kwa unaposema tai ni ndege mkubwa, na wanasema anakadiriwa kuwa na kilo 6.7 za uzito wake. Yaani uzito wake kama ni jogoo, jogoo la kilo 6.7. Haleluya. Lakini ni ndege wa ajabu sana huyu. Ndege huyu ambaye anaishi miaka isiyopungua 70. Haleluya. Miaka 70 mzee, mtihani. Mtihani eti. Sasa anaishi miaka isiyopungua 70. Alafu ni ndege ambaye ana uwezo wa kupaa juu kuliko ndege wote. Ana uwezo wa kupaa juu kuliko ndege wote. Haleluya. Australia kule kuna ndege moja ilitoa uthibitisho huo. Ilipata ajali. Ilipoanguka wakagundua kwamba yule tai aliingia kwenye zile propela zile, akaisababisha propela moja ya kushoto ikashindwa kufanya kazi, ndege ikadondoka. Huu ndio ushahidi unaothibitisha kwamba tai anapaa mpaka mawingu ya mbali ambako ndege wengine hawawezi. Sasa sisi tunaambiwa tunaongojea Bwana tutapaa kama tai, manake tuna nguvu kuliko kawaida. Yaani hao wengine hawa ni cha mtoto. Mimi nashindwa kuelewa kwa nini watu washangilii. Yaani kwa nguvu hizi ulizonazo wewe sio wa kawaida, utapaa kama tai. Haleluya. Yaani wengine hao watarukaruka hapa, watadunda dunda hapa pole pole sana, lakini sisi tutapaa kama tai. Mnyama anayepaa kilomita nyingi sana.
Halafu nikaangalia huyu ndege tai. Ndege tai inasadikika ni ndege anayeweza kuona mbali kuliko ndege wote. Yaani ndege huyu tai, mwambaji, kwa uwezo wa macho hata wewe ukasome, anaona umbali wa kilomita 5. Ina maana nikiangalia kilomita 5 na patafuta Nyabusozi karibia karibia hapo. Sawa? Ana uwezo wa kuona. Wewe ukisimama pale huwezi kuona kilomita 5. Kidogo tu naangalia hata wengine wanaleta sadaka hapo, unaona anahangaika kutafuta katundu kale kakudondosha nani hivi. Lakini tai yeye anaona kilomita zaidi ya 5. Yaani 5 plus wameweka. Huyo ni tai. Sisi tunaongojea Bwana tutaona kama tai. Hivi unaelewa ninachosema? Sisi tunaongojea Bwana tutaona kama tai. Hivi mwalimu unafundisha nini hapa? Yaani bwana ukiokoka vizuri kabisa Mungu anakupa uwezo wa kuona. Yaani kuna mtu anaweza akaja unakuona muangalia, yaani umemscreenshot, umemscan kuanzia juu mpaka chini. Manake ninaona kama tai. Mpaka uwe umefunuliwa unaweza kugundua hiki kitu ninachokisema. Haleluya. Haleluya. Anakuja anasema Bwana Yesu asifiwe Andrea, nakupenda sana. Hebu chukua buku hii hapa. Hiyo buku mzee sio buku kama unavyoiona wewe. Hiyo buku imebeba mambo mazito. Lakini kwa sababu ninaona kama tai, namwambia asante, alafu naipiga chini na achana nayo. Hivyo umeelewa ninachokisema hicho? Yaani unaweza kuona luka luka hapa, lakini mimi ninaona kama tai. Maana yake na uwezo wa kuona tofauti na unavyoona wengine. Unaweza kuona unaona kwa macho ya kawaida, lakini mimi ninaona kwa macho ya ziada. Yaani Mungu hawezi kukuacha hivi hivi, lazima akuoneshe. Haleluya. Nakutana na mama asubuhi anahangaika hangaika. Hangaika, mwalimu za asubuhi anapisha kilomita 100, ambaye wewe usiku nilikuona. Lakini umwambii, unamwacha tu hekima yako. Kwa sababu Mungu amekusaidia kuona kama tai. Yaani inaweza nikana kuona visi kuoni, kumbe na kuona. Nilishakuona zamani. Kwa sababu ndege tai anaona, na Mungu amesema tutapaa kama tai, tutaona kama tai, tutatembea kama tai. Muulize Mungu, unaona sawa sawa? Alafu Tindo aliwahi kufundisha umwa akasema hivi, unapokuwa umekaa, ila sio humu, huko kwingine, ukikaa na mtu hapa, kuna mahala kuna kayuda, yaani humu humu kuna watu. Unajua, ngoja niwaambie kitu kimoja. Samahani, lakini Roho Mungu aniongoze hapa. Iko hivi, hapa duniani kuna watu ambao ni mpango wa Mungu na kuna mashetani yenye maumbile ya kibinadamu. Tunaishi nayo, tunakula nayo, tunafanya nayo taratibu zote. Shetani automatic. Usifikiri shetani mapepo, usizungumze habari ya shetani mapepo. Shetani mtu. Hivi mwalimu unafundisha nini? Nafundisha hivi. Wale wanefili wale waliotembea na wana wa wanadamu walizaa matoto. Hayo matoto yako hapa duniani, yanaoa na kuoana, yanaishi kama tunavyoishi sisi, lakini ni mashetani. Maana yake kuna kitu wataalamu wanaita genes. Gene ile ni vile vinasaba vya ndani. Haleluya. Manake mimi nikichukua kale kabinti yangu, kama nikiwa na mashaka mashaka kwamba labda kuna mtu nani hapo, nakachukua kale katoto naenda kukapima jini. Alafu unakuta vile vinasaba vyangu na mule vimo, ina maana kale ni katoto kangu. Sasa kuna mabinadamu hapa yana jini za shetani. Manake wale wana wa ufalme wa shetani kule walishuka wakatembea na wanadamu wa kawaida, yakazaliwa mamtu manefili. Yapo mpaka leo katika dunia hii tunaishi nayo, na inawezekana hata kanisani yamo, inawezekana hata mtaani yamo, lakini kama huna macho kuona sawa sawa huwezi kujua. Lakini watu hao wapo, wasikutie hofu. Wewe cha msingi muite Mungu akupe nguvu, maana hatulegei, tunasonga mbele, hatulegei, tunasonga mbele. Tutatembea kwa ujasiri, wala hatutazimia. Hata tukichakaa utoto wa nje, lakini tunafanywa upya. Bariki mama mchungaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nawapa mfano mahali nikamwambia hiki ninachokisema kama huamini, hebu na wewe kajaribu. Chukua mtoto wako umchemshe, umle kama unaweza. Kama kuchinja bata tu penyewe mtihani, mpaka unaita jirani aje akuchinjie bata. Mtu mwingine anachukua mtu mzima mzima kabisa anaanza kumchinja, anachukua kama ni mafigo anatoa, kama ni maini anatoa. Unafikiri ni moyo wa kawaida kawaida? Sio moyo wa kawaida kawaida. Hawa ni wanefili ambao tupo nao na tunatembea nao. Kama huna macho ya kuona kama tai, pole. Hivi tunapofundisha sijui kama vinaeleweka, lakini mpaka mtu akupe macho ya kuona. Yaani unaweza kufikiri ni rafiki yako kabisa, ni rafiki yako, lakini hamna.
Sio rafiki, ni linefi hilo mzee, liko linakunyonya upako. Yaani kila ukitaka kwenda hivi inakuvuta shati. Manyonya upako haya. Kila ukitaka kujivuta inakuvuta shati. Wewe unaanza kushangaa inakuaje? Inakuaje? Ndivyo ilivyo, kwa sababu wako watu ambao ni mashetani automatic. Achana na tupepo uto turoho uto tupepo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lazima tutaona kama tai. Tutapaa juu kama tai. Lakini acha nikwambie habari moja ya tai huyu. Nimemfuatilia sana tai huyu na akanifundisha habari nyingi sana kwamba tunapaswa kumuiga tai. Unajua tai Bwana Andrea anapopaa juu, akaangalia chakula chake ambacho anatakiwa ale. Kwanza tai akishaona anakuwa na vision na focus, Waingereza wanasema. Yaani hababaishi babaishi. Fundisheni hapa ili nieleweke. Roho Mtakatifu nisaidie. Iko hivi, huu mfano nilishawahi kutoa hata kanisani hapa, naomba niurudie tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja akamfuata mchungaji akamwambia, mchungaji, kanisa lako hili halieleweki, wazambi wamekuwa wengi, mimi natamani nifanye nini? Nihame kwenye kanisa hili. Mchungaji akamwambia, uko sahihi kabisa, wenye dhambi ni wengi mno kwenye hili kanisa, na mimi nakuruhusu kuhama, lakini kabla haujahama naomba nikupe mtihani mmoja. Ukiufanya huu mtihani basi nitakuruhusu uondoke. Akasema niko tayari kufanya mtihani. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwita mpaka madhabahuni. Alipofika madhabahuni akampa glasi, kikombe cha glasi nzuri, inaonesha, wanaita Waingereza transparent, inaonesha kitu kilichoko kule ndani. Akaijaza maji mpaka juu. Waswahili wanasema akaijaza mpaka pomoni, akaiweka maji mpaka pomoni. Alafu akamwambia hivi, chukua hii glasi utembee nayo mpaka malangoni pale, halafu uirudishe mpaka hapa, halafu nitakuuliza swali sana. Akachukua glasi hiyo akaenda nayo kweli vizuri, imejaa mpaka pomoni. Kwa kama imejaa mpaka pomoni, maana yake unaiangalia kwa makini, ikitikisika tu kidogo maji yanafanya nini? Yanamwagika. Na mwambie asimwagike. Akaipeleka mpaka mlangoni. Alipofika mlangoni tena akarudi taratibu, akaja nayo mpaka kwa mchungaji, akafika akamkabidhi mchungaji. Alafu mchungaji akamuuliza, ehe, umeona nini kanisani? Akasema sijaona chochote kwa sababu macho yangu yote yalikuwa yameishia wapi? Kwenye glasi. Sawa? Akaambia sasa kama ukuona chochote kwa sababu macho yako yalikuwa yameishia kwenye glasi, nataka nikwambie hivi, kanisa ndivyo lilivyo. Acha wengine wapige kelele, lakini wewe mwangalie Yesu wako, macho mbele, kodo. Usiangalie mwingine anasema nini, usiangalie mwingine anawaza nini. Ukimwangalia mwingine atakunyonya upako, atakurudisha nyuma, maana umekalia kuangalia wengine nani anafanya nini. Haikuhusu hiyo. Wewe angalia nguvu yako na Mungu wako. Barikiwe sana, barikiwe sana, barikiwe sana. Mwangalie Mungu wako, usiangalie mwingine anafanya nini. Itakupoteza kwenye mwelekeo wako, itakuhamisha kwenye imani yako. Ndicho anachokifanya tai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Jamani, utoke kwa Yesu uende wapi sasa? Kama unaweza ukafundisha watu wakakuelewa hivi, alafu unaasi eti unamfuata shetani ukafanye nini? I say, mzee maneno. Nitakuwa naangalia nani soda zangu hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnyama tai au ndege tai, nimesema anakuwa na vision na focus moja. Anapokuwa yuko juu akiona mnyama au akiona ndege au akiona kitoweo cha namna yoyote, huwa anashuka kwa spidi ya ajabu. Hata wakijipitisha wengine haangalii. Yaani anashuka alipolenga ni hapo hapo. Yaani anashuka kama kipanga. Vijana mpo? Wale ambao mlishikashika manati, mnafahamu vipanga? Vipanga wanavyoshuka. Yaani anashuka speed, yani ni na kupitia na kutembea. Hata kama ukipita umenona zaidi ya kile alichokiangalia yeye, habadilishi uelekeo kwa sababu ya jambo jingine. Nikasema hii ni tabia ya tai. Na maandiko yamesema tutapaa kama tai. Lazima tuwe na sifa za tai. Tuwe na vision na focus. Lazima tuwe na yani tulenge jambo moja ili mambo yaweze kwenda. Lakini ukiwa babaishaji, ukisikia huku umeenda, ukigeuka huku umeenda, haitakusaidia.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Miruzi inakuwa mingi. Utaambiwa nani kafanya hivi? Yaani hilo kanisa lenu ndio limechina kabisa, limeoza mpaka likapitiliza. Mhamie Msilu, unahamia Msilu. Na kwenyewe unakuta huko hivyo hivyo. Unasema sasa huko.
Makanisa ya Kipentekoste niachane nayo, maana nimesikia kuna nani wanamuita kiboko ya wachawi. Sasa wacha nirudi kule kwingine. Unaenda na kwingine na kwenyewe yako tu, na kwenyewe yako tu. Kwa hiyo tunza focus yako kama ambavyo tai anafanya. Akishuka ameshuka pale pale. Na wewe angalia kama umeitwa kwenye huduma yako, focus na huduma yako. Kama umeitwa kwenye kazi ya Mungu, tembea na kazi yako. Usiangalie wengine wanakuambia nini. Wako wengine watakuvunja moyo, watakwambia hata ufanani, kwanza hata elimu hauna. Halafu wewe hebu kikaba mbele na kimbelembele. Yaani unajua hata kuimba haujui. Halafu wewe yani unajiweka wekaga tu, unajua hata huwa hatukukubali. Usiyasikilize hayo. Maadamu yuko Mungu aliyekuita, amekuita kwa wakati wake, anakupa matumaini tena. Anasema bali hatulegei, bali hatulegei, hatulegei. Mwambie jirani yako hatulegei. Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio sifa ya tai. Lakini wakati namwangalia tai, nikaangalia pia tai ana tabia moja hii hapa. Hali mizoga. Hali mizoga. Yaani yeye anashika ile anaweza fresh meat, fresh meat. Yaani hali vibudu, hali sawa. Na Wakristo ndivyo tunavyotakiwa. Hatuli vitu ambavyo hatujavitolea jasho. Haleluya. Kutana na mtu huko mtaani. Haleluya, naomba ka chips. Haleluya, naomba ka soda baridi. Umetoa jasho hapo mzee? Kula jasho yako wewe. Hatuli mizoga sisi. Kwani tule mizoga sisi? Tunakula vya jasho yetu. Tunafanya kazi wenyewe. Hatutaki vya bure bure. Fanya kazi kama tai anavyofanya. Fanya kazi. Na Mungu anasema atakuahidia. Hatuli mizoga, hatuli vya kupewa pewa. Tumika mwenyewe kwa nguvu zako, usonge mbele. Haijalishi ni kidogo namna gani, lakini cha kwako. Haleluya. Haleluya. Kwa nini nile pilau la masimango? Si bora nikapige mbute za kujitengenezea mwenyewe. Piga mbute za kujitengenezea mwenyewe na maisha yanaenda. Si ni mzoga, mwambie jirani yako hatuli mizoga sisi. Tunakula vya jasho yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Tai hali mzoga, anakula vya kujitafutia mwenyewe. Na sisi kama waenda mbinguni tunaongojea Bwana, anasema tunakula vya jasho letu, tunafanya kazi. Kama hufanyi kazi ndugu yangu, badilika, usiwe miongoni mwa wale wa Nefili. Usiwe miongoni mwa wale wa Nefili. Kula vya jasho yako. Haleluya. Alafu juzi hapa tulifundisha tukasema tutapewa hekima, tutapewa maarifa, tutapewa ujuzi katika kila kazi. Katika kila kazi tunatakiwa kufanya kazi. Haleluya. Hivyo unajua mjini siku hizi kuna watu hata anafanya tu kazi ya kukuelekeza tu njia. Anakwambia unamtafuta nani? Unatafuta kwa Mwalimu Wema. Anakwambia chagua mawili. Kwa Mwalimu Wema nikikupeleka shilingi 2000. Nikikuelekeza buku unasimama wapi? Sawa? Sema haya, natoa buku hiyo. Unampa buku, anakwambia kwa Mwalimu Wema shuka tu pale, ushuke chini utafika utaona kanisa la Church of God hapo pembeni ndio nyumbani kwake. Ameingiza nini? Buku. Ni jasho lake hilo, usisubiri kazi mpaka bebe jembe msimu nani hapa. Yaani usifikiri kazi mpaka kazi gani? Yaani katika kila kazi. Sawa? Katika kila kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwinjilisti Benezeti hapa aliwahi kufundisha. Mtu mwingine anachukua simu kama hii, anaenda kwenye duka la mtu anapiga picha. Yaani kama mimi nakuja dukani kwako pale napiga picha, alafu naanza kwenda kijijini. Unataka ka tube light kanako waka mwanga mkali sana, kapo shilingi 7,000 kwa 10,000. Alafu nakuja dukani kwako naambia bwana mpendwa, mimi wala sikudhulumu. Ila hapo ndio Wakristo na penyewe tunachanganyia hapo. Ila sio hapa kwa sababu tunawafundisha. Haya, nakwambia nipe haka katibu, kuna mtu huko kijijini amesema nimpelekee kwa 10,000. Ila humu tayari kuna 3,000. Nimeuza tube light wakati hata duka la tube light sina. Nikisema hivyo wamama mnaelewa tube light ni nini? Haya magoropu haya mabalbu haya. Sawa? Sawa? Katika kila kazi hakuna kula mizoga. Tuachane na habari za mizoga. Fanya kazi yako. Kama ni kuuza dagaa uza. Kama ni kuuza maparachichi fanya. Huyo ndiye Mkristo anayemngojea Bwana. Usikae tu bila kazi umebweteka. Ubarikiwe sana. Usikae tu kwa sababu umekaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tai hali mzoga. Hali mzoga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatulegei. Lakini pia nikamwangalia tai. Tai huyu ana sifa nyingine hapa. Kuna wakati wa changamoto. Haleluya. Ndio maana tukasema kwa Yesu sio tambalale kama tulivyoaminishwa zamani. Tambalale kwa Yesu tambalale.
Tambarare kwa Yesu hakuna milima, hakuna. Kwa Yesu ni kugangamala, kwa Yesu ni kukomaa, ni kuwa ngangari, ni kusimika, yani ni kukomaa. Yani sijui nitumie lugha gani nzuri hapa mnielewe. Kwa Yesu sio tambarare. Tai ana kanuni moja, akiona mvua yenye upepo mkali, yeye pale ndio anaenjoy maisha. Yaani ule upepo anakubali, unampeperusha, unampeperusha, unampeperusha. Akishafika kule juu akaukata ule upepo wenye dhoruba na changamoto, huwa anatanua tu mbawa zake hivi, anaanza kuelea tu. Sawa? Yaani wala hapigi mabawa hivi. Yaani anatanua tu hivi, anaanza kuelea tu. Kwa sababu huku chini kuna upepo mkali. Sawa? Nini kile tunajifunza kupitia hilo? Kwamba unapokutana na changamoto usilie. Yaani usione unalialia, zitumie hizo changamoto kama fursa. Kwamba kwa magumu yanayopitia nayabadilisha ili yaje yanipe starehe baadaye. Hivi unajua kuamka asubuhi saa 12 ni kazi eti? Lakini hiyo saa 12 wewe amka tu, halafu unaingia majarubani. Ukiingia majarubani mle maji ni ya baridi, tope linanuka, halafu kuna mdudu anaitwa mruba, akiingia anang'ata, lakini wakati wa mavuno unaenjoy maisha.
Amen.
Unajua hata wana wa Israeli walipoambiwa bana, mwende Kanaani huko kuna maziwa na asali. Hawakuambiwa hivi kuna nyuki, halafu kuna kuchunga ng'ombe kuna jua na mvua. Hawakuambiwa, waliambiwa tu bana, ukifika kule kuna maziwa na asali. Mzee, asali inatoka kwenye nyuki, na kwenye nyuki ni balaa. Nyuki wanauma.
Sana.
Hii ujojaribu uone. Lakini asali ni tamu kuliko kawaida. Kwa hiyo ili ufanikiwe lazima upite kwenye dhoruba, lazima ukumbane na changamoto, na katika changamoto hizo usipoogopa unatoboa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani usifikiri ati mambo ni peti peti tu rahisi rahisi tu. Ukija kumuona mtu amesimama vizuri unafikiri kwamba alijiokota okota. Mzee, watu tunapambana, tuna haso. Mwinjilisti mmoja akasema hapo, akaanza kusema anajidaidai. Mzee, kama unapiga kazi lazima ufanikiwe. Yaani hela zipo tu. Kinachobaki pale ni kuzidiana milioni laki, milioni 10. Lakini mzee, kama unapambana, safi sana. Safi sana mtumishi wa Mungu, safi sana. Piga kazi. Usilete tu ulokole wa kishamba kishamba. Ulokole wa kunena kwa lugha bila hela, ulokole gani huo? Wa kushanalize kishamba kishamba. Tunataka ushanalize, lakini pia una Yesu na bado nguvu unayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Imefika mahali tunaanza kupokea nasiha kwa sababu tumewekeza kwenye kushanalize. Yaani mtu anafikiri kushanalize ndio mwisho wa reli. Hakuna, lazima tufanye kazi ili tupate heshima na utukufu baadaye. Huyo ndio anayemngojea Bwana. Barikiwe sana, barikiwe sana. Barikiwe sana Mama Joyce. Barikiwe sana. Barikiwe sana Mama Frank. Barikiwe sana Mama Frank. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu. Barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Katibu wangu, tunapiga kazi. Mtu akikukuta juani mpaka rangi imebadilika, alafu ukija ukajenga kanyumba kazuri wanasema Freemason. Freemason ya nini? Kawaombe sasa na wewe wakupe kama inawezekana. Anapambana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna kama mtu ni kastaarabu, yani kamestaarabika mpaka yani kamepitiliza mzee. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutaki ulokole wa kishamba namna hiyo. Tunataka ikiingia kwenye kazi ni kazi. Ikifika kumwabudu Mungu tumwabudu. Mzee nikija pale huko kazini, piga kabisa zile sound zenyewe unazozijua zile. Karibu mteja nikuhudumie. Hii redio huwa haifi. Hata ikifa unaitikiza tu kidogo inapona. Mimi naomba nikupe ukatumie. Hivi mnanielewa? Yaani uko kazi, karibu mteja, alafu naangalia na pembeni. Haleluya. Hii kitu hata wamama nawaambia, sio kama nawatania. Yaani unapokuwa na familia yako itunze vizuri, nyenyekea kwa mmeo. Jamani huko nje Mariam, huko nje. Huyo unayemuona wewe ni wa kawaida kawaida, akifika kule, karibu baba, sawa? Hata kainzi kakitua wanamfukuzia. Wanakafukuza kainzi. Na maji wanamnawisha. Halafu anapewa na kanini, kuna tule tunani tule tunini tule kwa kukaushia tule, anapewa na katishu. Sawa? Anaambia vipi kachumvi kama nikuongezea na kakachumbari na kalima. Wakati umetenga ni ugali lako hapo jeusi jeusi na msogolo, alafu umelikandamizia na kununa kuliko kupitiliza. Hapo ndio umepoteza. Fikiri mchezo sasa. Fikiri mchezo. Tuko vitani hapa. Wewe kama unaona ni mchezo mchezo, pambana. Kuwa mlokole sio mshamba mshamba. Siku ile niliwaambia hapa, wewe ukiweza kule kwako ukapiga hata sarakasi ruksa. Unajua kuna watu wanafikiri yani mpaka na ndani ni ulokole. Pole.
Pointi kabisa hiyo.
Wamama wanaanza kunishangaa hapa. Wanashangaa sasa. Mimi nimeokoka bana, siwezi kukubusu. Alafu huko nje busu zimejaa. Utasubiri sana. Utasubiri sana. Utasubiri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutaki ulokole wa kishamba kishamba. Kila Waswahili wanasema hivi, ukiweka kitu chochote mahala pasipo pake ni uchafu. Lakini ukikiweka kitu sahihi kwa wakati wake ni good.
Amina.
Sio, unaelewa? Yaani wewe huwezi kupiga busu mbele ya watoto wako, si ndio? Lakini mimi nikiwa pale kwangu mzee, mazingira yale, ile ofisi sahihi ile. Baba, usiokoke kupitiliza. Usiokoke kupitiliza. Kama umenielewa sema amina. Sema amina. Kwa sababu siku moja ukimwacha akatoka akakutana na wale ambao hawajaokoka, baba harudi. Harudi. Alafu unaweza kusema wamemloga mchungaji, naomba muombee, amepata mapepo. Amepata, hajapata mapepo wala nini? There is somewhere umekosea. Kuna mahali umeacha wazi. Kuna goli uliliacha wazi, wamelitumia goli hilo kufanya wanavyojua wao. Na hii imewasumbua sana kina mama walokole. Poleni, na ninawatumia ujumbe. Poleni. Ka perfume ni dhambi mama. Haya, ka perfume ni dhambi. Pambana. Kuta mtu kwa hapa mpaka linachanganya. Unaona mtu anaamua kwenda kupiga simu nje, unafikiri anaenda kupiga simu nje ya kawaida. Kumbe amekwepa manukato ambayo sio rasmi. Na kwa mimi lazima uwe na macho ya kuona kama tai, uone mbele na ulinde vitu vyako. Lakini unachokataa usile mzoga. Fanya kazi zako, tengeneza mazingira mazuri. Hao ndio wanaomngojea Bwana. Hawatazimia, hawatalegea, watasonga mbele siku kwa siku. Haijalishi tunachakaa namna gani utu wetu wa nje, lakini utu wetu wa ndani na akili zetu zinafanywa upya siku kwa siku. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tumia changamoto kama fursa. Tumia changamoto kama fursa. Penye magumu hapo hapo ndio pambana. Niliwahi kuwafundisha nikasema siku moja hivi, ukiona watu wanakuambia barikiwe sana. Ukiona watu wanasema nyanya sasa hivi hazilipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisikia watu wanakuambia nyanya sasa hivi hazilipi, debe la nyanya sasa hivi ni shilingi elfu ngapi? 3,000. Sawa? Wewe wakisema hazilipi, wewe nenda sasa ukaanze kulima bustani. Maana wote wamekimbia huko na nyanya kwamba hazilipi. Wewe nenda huko wanakosema hazilipi, kaanze. Maana yake hizi zinakuja kuacha kulipa, hizi wameacha wote, unabaki wewe ambaye unazo, wengine wote walipakimbia. Tumia changamoto kama fursa. Bwana Yesu asifiwe sana. Si unaelewa hii kitu? Yaani wanaosema biashara hii hailipi, wewe kwa maanayo wakati wanaikimbia wewe ndio unaenda. Sio ukisikia kila mtu ameanza kuuza mchele, wote mnarundikana, kanisa la Bonze wote ni wauza mchele. Wakati kuna matango, kuna maparachichi, kuna mchicha, kuna viatu, kuna vitenge, kuna malimao, wewe umekomaa na mchele mwanzo mwisho. Barikiwe bibi Kesi, bibi Kasi. Amina. Jamani, mnaelewa lakini ninachokisema? Tumia changamoto kama fursa. Usione changamoto na ukabweteka kwamba washonaji sasa hivi wamekuwa wengi, mimi naacha mama. Sasa wewe kila sehemu duka la ushonaji unaacha. Katikati ya watesi Mungu ameahidi kuweka meza na atasema utakula meza machoni pa watesi. Katikati yao lazima kutetee. Yaani hata kama ni wangapi, wewe hapo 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 hatoki mtu. Unasikia mzee? Hatoki hapo hapo, tunabanana hapo hapo. Haleluya. Asiye na nguvu ndo akimbie. Lakini sisi tuna nguvu, tunaona mbali. You have a vision, unaona mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu kingine nilichojifunza kwa tai, tai anafanya uchaguzi, hasa tai jike. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiona mwili wake umekaa sawa, wamama wameshaelewa, si ndio? Hakurupuki, anafanya uchaguzi. Umenielewa hapo? Akiona mwili wake umekaa sawa, hakurupuki. Anachokifanya, anachukua kipande cha mti kama hata futi 3 hivi, anakichukua chini, anapaa nacho juu, anapaa mpaka juu kabisa. Akishafika juu kabisa, basi madume sasa, kama unavyojua madume yanaanza kukimbiza, si ndio? Yakikimbiza anaachia lile tawi, akishaliachia huyu dume anashuka kulikimbiza lile tawi, anashuka analikimbiza, analikimbiza mpaka lisidondoke. Likiwa katikati kule hewani, anapaa nalo tena mpaka juu, alafu analiachia tena, analiachia tena, jamani, anakurupuka kulikimbiza, kulikimbiza lisidondoke, chini analidaka, anamrudishia tena. Anafanya zoezi hilo kwa muda.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa muda akishajiridhisha kwamba huyu mwanaume ni gentleman, yuko vizuri. Hapo sasa ndo anakubali.
Ndio.
Sema safi. Hiki kizazi hiki kitakuwa kina akili.
Ndio.
Umeona? Kiko sawa sawa. Sasa wamama wa leo hatufanyi haya, hatufanyi uchaguzi. Yaani unashangaa tu mtu anapita tu na sijui nisemeje jamani, Mungu hebu nisaidie kusema hapa vizuri. Yaani hatufanyi uchaguzi, yaani humpimi hata mtu. Humpimi kwamba huyu mtu naweza nikashirikiana naye. Unajitungua tu kinyemela nyemela. Baada ya siku mbili tatu unautukanisha Ukristo kwa sababu haukufanya sawa sawa. Unazidiwa akili na ndege tai. Halafu waga wanajua. Unajua mkiambiwa maneno ya kweli huwa mkubali. Yaani unataka kama mwanaume waga atakuja akamwambia unajua nitakununulia jua. Hivi wewe hata usensi kweli huyu mtu ananunua jua kulitoa wapi? Nitakujengea gari sijui nini. Yaani vitu vya hivyo ndio wanapenda, vya hivyo vya ovyo ovyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unaona kama mtu kanamwahidi mtu vitu ambavyo hata uwezo hakana. Kana promise future hewa. Yaani huto ndicho anachotupenda. Ukimfuata unaona mimi nataka mikakati mama tuoane, twende tuanze kupiga jembe, tutanunua kiwanja tutajenga. Ah, jembe tena. Anaona umemchelewesha hapo, anachora, anataka pepesi pepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima ufanye uchaguzi, ifike mahala uone ni nani wa kuambatana naye. Sio kila mtu anakufaa, wengine wanafiki. Wengine wanafiki. Barikiwe sana. Wengine wanafiki. Lazima ufanye uchaguzi kwamba huyu mtu tunafanana, tutaenda naye. Tuna mawazo yanayofanana. Sio kukurukakara tu dakika mbili tatu. Yesu tusaidie. Bwana Yesu tusaidie sana. Hivyo mama, mnajua heshima yenu ni utu wenu. Mnalifahamu hilo? Sasa utu wako kweli, yani unakutana na kajamaa bwanga. Kajamaa bwanga. Halafu kufika tu useresere kimeshaeleweka. Una utu wewe? Una utu? Halafu unakuta mtu anapiga pambio hapa, tambalale kwa Yesu. Hivi huyo yuko sawa sawa, anamngojea Bwana huyo. Anamngojea Bwana huyo. Lazima uwe na uwezo wa kureason, uwe na uwezo wa kujiuliza. Huyu mtu hata anapokuambia jambo unajua kabisa. Yaani uwe na uwezo wa kufikiri, sio kudanganya danganywa. Yaani tai ndicho anachokifanya. Hakubali kizembe. Sasa kajifunza hata kwa kuku sasa. Kama tai hujawahi kumuona, kajifunza hata kwa kuku. Anakubali kizembe kizembe. Hiyo ni special kwa wadada. Unaweza kuona mwalimu anafundisha nini, lakini ninachotaka kuambia pale hivi, kabla haujaingia katika makubaliano ya kushirikiana na mtu, lazima umpime, uone anakubali kwenda na mapigo yangu, umpime uone yuko sawa sawa. Yaani kama mtu kenyewe bado kako nyumbani, kananunuliwa suruali na wazazi, kanaishi kwa shikamoo baba. Sasa vijana wameanza kutuharibia. Sasa wewe kama unaishi kwa shikamoo baba ndio unakula ugali, alafu unaenda kuongeza mwingine. Yaani wewe mwenyewe kujitunza imeshindikana, uongeze na mtu wa pili, utatoboa? Vijana hawezi kupiga makofi maana wanataka kuangushia. Na mbaya zaidi sasa hivi wanataka bei ya kupoza wapate mamama wenye hela zao waolewe. Na sisi kama watumishi tunakataa, tunasema hatuli mzoga, hatuli mzoga, hatuli mzoga. Hata kama unaleta ulete na mimi ninacho. Sio unaenda kujibebisha bebisha, bebi bebi unajibebisha bebisha. Fanya kazi. Ndio maana tumepewa misuli, tumepewa akili, hatulegei. Pambana, haijalishi unapitia changamoto ngapi, simama hapo, songa mbele, maana Mungu ametuahidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimejifunza mengi kuhusu tai, lakini naomba nimalizie hili la tano. Haleluya. Tai anaishi miaka 70, lakini akifikisha miaka 45 anazeeka. Akiwa mzee miaka 45 huwa anatafuta sehemu ya maficho. Anakwenda kwenye mapango kule ndani. Akifika kule, kucha zake zile anakuwa anazipiga kwenye miamba, yale mawe. Anapiga kwenye mawe. Anapiga na mdomo hivyo hivyo, anagonga, anagonga, anagonga mpaka ule mdomo unafanya nini? Unatoka. Na kucha zinafanya nini? Kabla hajafanya hivyo, kwanza anaanza kujinyonyoa manyoya. Anajinyonyoa manyoya yale kwa kutumia kucha zake na nini? Na mdomo. Anajitoa manyoya yote, anatoa yale manyoya ambayo yamezeeka zeeka yote, anatoa, anatoa. Alafu akimaliza anaanza kupiga sasa kwenye miamba, anapiga kwenye miamba. Kucha zile na ule mdomo unatoka. Alafu anajificha kule. Manyoya yanaanza kuota, yanaota, kamdomo kapya kanakuja, kucha mpya zinakuja. Akishaona sasa hapa nimepata manyoya mapya na tayari niko vizuri, ndo anatoka kule pangoni. Alafu jumlisha mwenyewe kufika kwenye 70 hapo. Sawa? Jumlisha mwenyewe kufika kwenye 70. Yaani anajivua gamba kama alivyonyoka. Haleluya. Haleluya.
Na sisi Wakristo sasa tunajifunza nini kupitia hili? Tunasema hivi, hata kama umechakaa, hata kama kuna mambo yamekung'ang'ania, hata kama unajiona wewe ni dhaifu hautoki. Yaani kuna dhambi fulani hivi mimi napenda kuziita dhambi zenye roho ya Farao. Yaani hazikubali kukuachilia. Yaani zimekung'ang'ania. Hebu kubali kuingia mafichoni, umlilie Mungu, ujivue hivyo vimizigo mizigo hivyo, ujivue tu. Nikasema kwamba usiangalie unapoangukia, angalia ulipojikwaa, kwamba mimi hapa pana ning'ang'ania hapa, kwa nini hii njia inanisumbua? Sasa kuanzia leo unabadilisha njia, kubali kuviacha tu hivyo, vitupe. Kama ulipewa tu uganga uganga uto tutupe, hatuna dili tena sasa hivi, mambo yamebadilika. Kama ni uto tu ushirikina, weka pembeni, tuvue utuweke pembeni, tuzambi tu tung'ang'ane, tujitoe toe, ujitoe toe, ili kusudi uwe kiumbe kipya, upige bonus tena miaka mingine. Haijalishi unapitia changamoto ngapi, simama tena, maana nasema hatulegei. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatulegei. Kuna haja ya kung'ang'ana na dhambi ambayo kung'ang'ania, kubali kuiacha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hivi kweli dunia ya leo unakula ugoro? Unakula ugoro. Yaani vijana wanakula tena ugoro ukoga ni wa wazee. Bwana Yesu asifiwe sana. Barikiwe sana. Amina. Fundi wangu mzuri alafu nilikuwa sijajua kama uko humu. Safi, vijana wanafika wanapiga kazi na kanisani wanakuja. Haleluya. Vijana mnakula ugoro. Yaani hata mbuzi mwenyewe hali ugoro. Hata mbuzi mwenyewe hali nini? Ugoro. Lakini unakuta kama mtu kama alafu anapokea sio kushoto eti wanapokea kushoto. Chap chap. Chap. Unaona kama mdomo kamevimba hapa chini, unaona fikiri ana jipu, kumbe hata jipu hana. Ukikutana naye Bwana Yesu asifiwe, inamezea huku tu, sifiwe ameibana hapa ugoro. Halafu unasema unamngojea Bwana. Achana na hivi vitu vidogo vidogo visikunyonyee upako wako. Dondosha chini kama tai. Toa manyoya hayo madogo madogo, sema sawa, hii dhambi naidondosha, nasonga mbele. Iko nyingine hii inaning'ang'ania na yenyewe naidondosha, nasonga mbele. Taratibu, maana anasema yeye atatupa nguvu mpya na tutatembea bila kuchoka, hatutazimia. Lakini wako wanaume watazimia, wako vijana watazimia, lakini waongojao Bwana hawatalegea, hawatazimia, watasonga mbele. Haijalishi dhoruba gani, Mungu yupo kukutetea, Mungu yupo kukupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo langu ndio lilikuwa limefika robo, alafu saa yangu imeniambia tulia hapo. Haleluya. Roho wa Mungu akikusemesha upaswe kuongoza. Sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikomee hapo. Lakini acha nikupe mistari michache utakayoondoka nayo. Itakusaidia katika somo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna kikao cha kina mama na hatupaswi kuondoka. Na nikiangalia muda wangu umejivuta. Sasa naomba nikupe tu mistari hii.